Yes, karibu ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha atakuletea yale yote kimichezo ambako hivi sasa inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na Shabani Mzima Shebi.
Mzima, mambo vipi?
Mambo vizuri kabisa, mambo yako sawa sawa.
Uko poa?
Niko vizuri.
Ubaya ubwela?
Ah, ubaya ubaya.
Eh?
Ubaya ubwela. Hii gusa achia twende kwao tarehe 16. Ngao ya jamii, Mnyama Simba na Young Africans bingwa mtetezi. Wekundu wa Msimbazi Simba wanaingia katika mchezo huo huku wakimkosa Jonathan Sowah mshambuliaji wao.
Ah, bado sio pigo kwa sababu nafikiri Simba imesheheni wachezaji kibao wazuri pale. Una Dese Mukwala kwa yani bado sioni kwamba labda kama pengo la Jonathan Sowah litaonekana kwa sababu kwanza ingawa labda ni game yake ya kwanza kiushindani pengine. Lakini mbali na hivyo bado kuna vyuma pale. Kuna watu kina Neo Maema pale, Una watu kina Jean Charles Ahoua, bado kwenye eneo la ufungaji pale hatakuwa na changamoto kubwa. Kwa kama labda watu wanadhani kukosekana kwa Jonathan Sowah labda pengine ni pigo, nafikiri wanakosea kwa sababu usajili ambao Simba kafanya season hii ni usajili ambao nafikiri hata ikitokea labda kocha kapata majeraha bado timu inafanya vizuri. Kila idara ndani ya kiwanja imesheheni wachezaji wazuri. Mpaka sasa tunawaza kwamba labda pengine kwenye namba 9 twende tukaondoke na nani. Ukimzungumzia Dese Mukwala magoli 12 ndani ya season hii iliyokwisha hii. Nafikiri bado ni mshambuliaji ambaye pengine unaweza kuanza naye season na bila wasiwasi wowote. Mbali na hicho umeongeza wapikaji wengine wengi. Mbavu na Jean Charles Ahoua, Mbavu na King Elie Mpanzu, alafu juu na Neo Maema pale. Utakuwa na pressure gani?
Kwa Simba mnaelekea katika mchezo huo mkiwa hamna pressure yoyote?
Of course pressure itakuwepo kwa sababu unacheza dhidi ya timu ambayo michezo mitano mfululizo ulipoteza. Lakini pressure kwamba labda kumkosa mchezaji mmoja mmoja, nafikiri pressure itakuwepo.
Ndio.
Kitu pekee na swali pekee tutakwenda kujiuliza kwenye mechi hii kwamba kwenye hizi game tano ni kwa namna gani tulifanya makosa tukaenda tukaadhibiwa kwenye michezo mitano mfululizo.
Ndio.
Nafikiri ndio pressure ambayo itakuwepo, lakini kuhusu kuwa na kikosi imara, yani binafsi kina baba niangalia labda kikosi cha wananchi na kikosi cha mnyama, nafikiri bado mimi na nafasi kubwa kuibuka na ushindi. Season iliyopita tulikuwa na changamoto kwenye maeneo mengi. Eneo kubwa ni eneo la kiungo namba 8 pale. Kwamba tulikuwa tuna defensive midfield ambao mmoja anatembea mmoja atembei. Na mpira wa Tanzania jinsi unavyochezwa, nafikiri unacheza na viungo wawili wa kabaji. Sasa Fabrice Luamba Ngoma alikuwa ni master pass, lakini alikuwa ni kiungo wa shoka. Kwamba ukishamwacha Yusuf Ali Kagoma inabidi ukachungulie mabeki kule. Na beki wa kati Shemaloni Fondo nafikiri pia kuna madhaifu mengi. Kwa hatukuwa na beki kiongozi. Lakini season hii una kiungo namba 8 ambaye ni kiungo wa shoka. Anakaba, anatembea lakini pia anachezesha timu. Lakini chini una Yusuf Ali Kagoma, kwamba ukimpita Alassane Kante mpaka unamfikia Yusuf Ali Kagoma tayari ushakata upepo. Anachukua mali, watu wanaanzisha mali, wafanyaje? Watu wanaondoka. Lakini eneo la namba 11 season iliyopita nafikiri kwa tuna wings mmoja ambaye ni King Elie Mpanzu katika hii round ya pili. Tulikuwa na mshambuliaji na winga mmoja ambaye ni winga ambaye alikuwa na maarifa makubwa ni Elie Mpanzu. Lakini season hii unaongeza viungo wa juu wengi kwamba utakuwa una point kwamba labda kama unaona labda na Morris Abrahamu, nafikiri ni kijana ambaye ameishi kwenye misingi ya mpira zaidi kuliko, of course, kuliko labda pengine wachezaji wote wa NBC, kwa sababu walianzia kwenye ngazi za chini za TFF, baadaye alikwenda Uingereza na baadaye karudi Simba Sports Club. Kwa una wachezaji wengi kwenye maeneo mengi ambao tayari kwanza ni maingizo mapya lakini wana uwezo mkubwa.
Shabani, licha ya kuzungumzia maingizo mapya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia tukiangalia katika kikosi cha Young Africans wamefanya maboresho ndani ya kikosi chao. Mnaelekea katika mchezo wenye tension kubwa dhidi ya bingwa mtetezi ambaye hapa ninamzungumzia Young Africans. Katika dabi iliyopita tuliweza kuona marefali wakitoka nje ya bara la Afrika baada ya kuwanyoshea vidole waamuzi wetu wa humu ndani. Msimu unaenda kuanza msimu upya, mnaanza na dabi. Unatamani marefali waje kutoka nje ama marefali wabakie waamuzi wa humu humu ndani kwetu?
Sasa kwenye hii mechi mwana Sharkani, yani sisi kama Simba hatuhitaji kwenda kwenye mechi na ombi lolote.
Yaani wao watachagua marefari watoke nje ama watoke hapa. Tunachokihitaji sisi ni kwenda kucheza mchezo na kushinda. Yaani ndio kitu pekee ambacho Simba kwenye mechi hii tunachokihitaji. Tukacheze mechi alafu tukashinde mechi. Yaani full stop. Issue ya marefari nafikiri ishasemwa sana kipindi cha nyuma hicho. Kwa hiyo ni msimu ambao Simba hatuendi kuanza msimu na malalamiko ya aina yoyote. Yaani marefari awe ni Kayoko awe ni nani, aje refari yoyote pale. Tukaone kwamba je, wananchi si wana Zimbwe? Si wana Barakonte? Si wana Baka?
Ndio.
Sasa tukaone wananchi waje wamzuie hapa Mohamed Bajaber. Tukaone Zimbwe akapimana uwezo na Morris Abrahamu. Halafu tukamwangalia Sir Prince Dube ama Mzize aje apite hapa kwa Rushine De Reuck hapa nani chini hapa. Mbavu kule una Mwamba na Bikamara kule. Kwa ni timu ambayo season hii sisi kama Simba hatuhitaji kulalamika popote. Tunachokihitaji sisi, Mungu atubariki, atupe afya na uzima, siku zisonge, tarehe 16 ifike.
Ndio.
Mbungi ipigwe Benjamin Mkapa hapo, ajulikane ni nani kidume season hii.
Nani hajulikane kidume ndani ya msimu huu? Lakini kumbuka Shebi, mchezo huu ndio unaenda kutoa taswira ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Huu mchezo ni kutoa taswira yoyote kwa sababu ni mchezo wa dabi. Nafikiri mchezo wa dabi unaendeshwa na vitu vingi sana ambavyo vingine vipo ndani, vingine vipo nje.
Kitoka hapo mnaelekea kimataifa.
Yaani Simba na Yanga washakuwa ni wakubwa kwenye hii nchi. Ni mchezo ambao kwamba yani Simba anahitaji kwenda kufuta ule uteja kwa wananchi. Sawa. Na wananchi nao si wamepitia changamoto nyingi kipindi hichi.
Ndio.
Wanahitaji pengine wakawashawishi mashabiki zao kwamba usajili ambao wamefanya season hii ni usajili wa kawaida. Kwa watatumia nguvu kubwa waende wakashinda hii mechi ili mashabiki wao waamini kwamba msimu umefanya usajili mkubwa.
Ndio.
Kwa ni mchezo ambao kila mtu ataingia na tension yake na kila mtu ataingia na malengo yake. Mnyama Simba ni kwenda kufuta ule uteja wa mechi 5 mfululizo. Lakini cha pili ni kwenda kuonyesha kwamba season hii Simba tumedhamiria. Tumefanya usajili ambao sio wa kujaribu.
Ndio.
Yeye tumefanya usajili ambao ni wa kwenda kufanya mambo makubwa. Ndio malengo ya msimu huu.
Sajili wa kibabe.
Hivi nikuuze mwanasharikani, mtu kama labda Nabi Kamara, wewe utakuwa na mashaka naye?
Sijamuona bado.
Hujamuona, yeye umjui Nabi Kamara? Kwani anaanza kucheza Simba?
Amecheza ligi nyingine tofauti.
Kwa hiyo lingine umemuona hujamuona?
Nataka nimuone ndani ya Simba.
Ah, basi utamuona. Rushine De Reuck.
Alicheza Mamelodi.
Mamelodi iko nchi gani? Iko nchi gani?
Hapo.
Sasa kuna timu gani ya Tanzania kuta timu ya South Africa? Hizi timu kubwa hizi level za juu, Mamelodi, Orlando, Kaizer, timu gani shiko kuwafunga wale miamba?
Kwa ni ngumu.
Sio ni ngumu, yani nataka ukiri kwamba Simba msimu huu tumefanya usajili ambao ni usajili wa kibingwa. Wewe unamchukua Neo Maema, unamchukua Rushine De Reuck hapa, unamchukua Morris Abraham. Hebu angalia profile za wachezaji hawa, sehemu ambazo walizopita. Halafu kwenye ligi ya Tanzania hapo wewe unapata kitu gani hapo?
Kwa hiyo safari hii kama wekundu wa Msimbazi Simba hamna cha kulalamikia.
Msimu huu hata kama ligi watachezesha vipi, hata kama ligi itafanyika vipi, hatuna cha kwa sababu timu tuliyofanya, yani tulijumlisha kwamba makosa marefari, udhaifu wa bodi ya ligi na michezo michafu ambao pengine wananchi kupitia mdhamini wao wanafanya kudhamini vilabu vingi.
Kwa namna ambavyo mlivyosajili.
Tulijumlisha vitu vyote hivyo, tukakaa mezani tukapiga hesabu ili tumfunge Yanga na tufanye kitu gani. Yanga Afrika ana pointi nyingi kwa vilabu ambavyo pengine anachukua pointi kiurahisi ambayo katia mzigo kule. Kwa ambacho tumeamua sisi season hii ni kwenda kupambana na vile vilabu ambavyo kadhamini GSM tukavipasue, lakini kubwa zaidi ni kutengeneza timu ambayo itakuwa inaweza kumfunga Yanga. Kwa sababu season hii iliyopita hii kama tungempiga Mwananchi tungekuwa machampion wa nani wa NBC Premier League. Kwa moja ya usajili tuliofanya msimu huu na malengo ndani ya ligi ni kutengeneza timu ambayo itakuwa inaweza kufunga Yanga nje ndani.